Bana, kwaje mwanetu?
Dai bwana, poa poa aisee.
Tumepokea ngoma yako mpya hivi sasa.
Ndio.
Mpango umekaaje? Uko Arusha saizi, uko maskani, makazi yamehamia Arusha, umekuaje?
Hamna makazi bado ni Kiwalani, Dar es Salaam, lakini nimewataarifu watu kuwa nahamia Arusha, kwa hiyo watu waone kuna hiyo kitu inaweza kutokea hapo anytime.
Kwa nini imekuwa hivi sana na naona kama imekuwa ghafla hivi?
Sio ghafla actually, kwa sababu ni kitu ambacho mi nimekitafakari muda mrefu sana na nikakifanyia maamuzi. Kwa hiyo imekuwa ghafla kwa sababu kila mtu amekuwa surprised, hakuwa na taarifa kuna kitu kama hiki kinakuja. Lakini kwangu mimi sio ghafla kwa sababu nilikiandaa kabisa na ndio nikakifanyia maamuzi. Kwa hiyo mimi binafsi pia nimekutana na hizo comments kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti ambazo zikija zinakuja kwa maana kali au kwa maana mbaya sana, lakini kwa sababu tu shabiki anataka kuniridhisha mimi au kunionyesha kwamba yeye ni shabiki yangu, ndio maana nikaona nije na hii idea. Lakini pia kuja na hii idea nimeona faida yake. Faida niliyoiona ya kwanza, sio mashabiki wote waliokuwa wanafurahia Kikosi Kazi kuwa kwenye game walikuwa wanafurahia Kikosi Kazi kuwa na utofauti na Weusi. Sio wote. Yaani kuna watu,
Hebu weka sawa hapo. Umeona, umegundua kitu gani?
sio mashabiki wote waliokuwa upande wa Kikosi Kazi kwenye hii game walikuwa wanashabikia sisi kuwa na utofauti na Weusi. Sio mashabiki wote. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa kabisa, yes, Kikosi Kazi you are very good kuliko Weusi, you are very good kuliko Weusi, walikuwa wanatusifia kikazi, ambayo hiyo inaruhusiwa, it's obvious. Hawajawadhalilisha Weusi, hawajatukana Weusi, ila wamesema Kikosi Kazi nyinyi ni wazuri kuliko Weusi.
Weusi.
Lakini ilipotoka hii ngoma, wengi wao wakawa wananiambia, da, afadhali mwanangu, afadhali umeweka hiyo wazi. Endeleeni na game yenu bwana, sisi tushakubali kwamba nyinyi mnapingana na Weusi na tushakubali sisi ni upande wenu. Sasa kwa nini we nyinyi Weusi, nyinyi Weusi, yani mpaka mwisho wa mziki au yani wao pia walitaka tuchague njia zingine, tuendelee na vitu vingine. Weusi tumechuana nao, ibaki tumechuana. Isiwe inafikia point sasa kila siku hata ukiingia redioni imefikia time presenter hauwezi kutoka redioni bila kuulizwa kuhusu Weusi. Mimi mpaka ilikuwa inanikata kwamba jamani, kwani sisi tumekuja kushindana na Weusi tu? Si ushaelewa? Yani mwanangu wewe, Kikosi Kazi nini Weusi, unajua toka Weusi watoe. Sasa hii nadhani ndio imeleta mpaka tumefikia kwenye uhasama kabisa. Imeonekana sasa kumbe hatupo kwenye ushindani, tupo kwenye chuki na uadui. Nikaona niue hii kitu kwa kuonesha kuwa mimi kuwa karibu na Weusi au mimi kuhamia Weusi au mimi kufanya kazi na Weusi sio dhambi, sio mwiko, sio laana.
Kuna mazungumzo ya Kikosi Kazi na wewe ama wewe umefanya kama wewe binafsi?
Mimi nimeifanya binafsi na sababu iliyofanya nifanye binafsi ni kwa sababu impact iliyokuwa inatokea nilikuwa naiona mimi binafsi. Ushaelewa? Kwa sababu unajua, mfano mimi pengine tempa yangu imenileta kusema nifanye hiki kitu ili ku clear the air, lakini niendelee kufanya kazi zangu na Kikosi Kazi kama kawaida, au kama itatokea nikafanya kazi na mtu mwingine inawezekana, lakini pengine hii tempa angekuwa nayo mtu mwingine, labda angekuja na maamuzi tofauti. Pengine angesema tu Kikosi Kazi, oya wanangu, mimi kuanzia leo bwana, nyie endeleeni tuna game, mimi sitajihusisha. Si ushaelewa?
Yaani kwenye kundi.
Yani kuna mwingine angesema hivyo kwenye group, oya wanangu, bwana mimi kufikia hapa naombeni muendelee na Kikosi Kazi, mimi sitakuwa member tena sababu ninazo mwenyewe binafsi, kwa hiyo nawatakia all the best. Mwingine angefanya tu hivyo na Kikosi Kazi sio kwamba isingeendelea, ingeendelea. Alafu baada ya mwezi au wiki mbili ndo mngesikia kwamba labda pia anatambulishwa Weusi. Si ushaona eh? Kwa kufanya hivi nikiwa niko Kikosi Kazi, maana yake ni kuwa watu waamini hata nikiwa Kikosi Kazi naweza kusajiliwa na mtu mwingine na nikafanya.
Unaweza ukasajiliwa, yani kwa hiyo kwamba inawezekana sasa hivi hii ngoma imetangulia, mazungumzo yako na kina Joh Makini yameshafanyika, ina maana kumbe kuna mazungumzo yako wewe na kina Joh Makini yameshafanyika.
Yes, kwanza hii ngoma hamna mazungumzo, hamna mazungumzo.
Wapi? Kwa sababu hii statement yako hapa mbona inakuwa kama haikai sawa sawa mzee.
Hii ngoma imekuja kwa ajili ya kuwafanya kina Joh Makini, kina Nikki wa Pili, kina Jinako wajue kuwa hawa jamaa licha ya upinzani, lakini wanapenda ujamaa, wanapenda ukaribu, wanapenda urafiki, umeona, wanapenda mshikamano. Na ndio maana hata wao wameipokea positively. Nimeona hiyo kwa Joh Makini, kwa Nikki wa Pili, nimeona hiyo kwa Jinako, nimeona hiyo kwa Lodais, ambapo naamini pia Aliyemisi hapo ni Joh Makini tu, naamini pia naye ameipokea positively.
Kuna comment ambazo umezipata kutoka kwao.
Yes, kama Lord Eyez na Jinako wameposti kabisa mpaka cover ya wimbo na wao wameandika credits zao au comments zao.
Uliwatumia binafsi au imezunguka ikawafikia?
No, wao wanajua walichukua wapi wenyewe. Kama walikuta kwenye magroups huko ilipokuwa au wamechukua Instagram kwangu au wapi, lakini hiyo ni ku appreciate kwamba P
Sio kwamba mmeshawasiliana mlango wa nyuma, yani ile umewazungushia ile dude.
Hakuna kitu kama hicho.
Eh bana mazee, dude limekaaje? Kwanza wamelisikiliza wakasema sasa hicho toa hiki weka hiki, toa hiki weka hiki.
Na hapana, hapana, hapana. Mimi sijafanya hivyo, nimefanya mawazo yangu yote kama yalivyo ili wao wenyewe pia hata wakiipokea waone pia amefanya kitu cha ajabu au amefanya kitu sahihi. Na kuipokea kwao imenionyesha kuwa wamekubali nimefanya kitu sahihi. Kwa hiyo naamini kabisa hata mashabiki zangu ama members wa kikosi kazi wenzangu wanaweza kuona kabisa pia alichofanya ni kitu sahihi vile vile. Kama wataona pia amefanya kitu cha ajabu, mimi pia nitawashangaa sana.
Kwani walipata nafasi ya kuisikiliza ngoma kabla haijatoka?
Hapana, na sikutaka kumpa mtu nafasi hiyo kabisa. Unajua kwa nini? Kwa sababu ningetoa nafasi hiyo, kile nilichokusudia ama nilichokitafakari kisingekuwa pure tena, kingekuwa na elements za
Masaisho.
impurity ndani yake, si ushaelewa? Kwa sababu kuna mtu angekuja na namna zake tofauti na mimi ningezipokea, ningezichanganya.
Implement.
Kwa mimi nataka nifikishe mawazo yangu binafsi ambayo sijajua Azma atafikisha mawazo gani kwa namna yake, Zaidi atafikisha kwa namna gani, Songa au Niki au nani au One The Incredible. Ye mawazo yake yanakujaje kwenye hiki ambacho kipo? Pengine anaona kiko sawa tu, pengine anaona fresh tu hamna noma, pengine anaona pia bwana wale hata wakileta noma, yani noma tu fresh. Sijaelewa. Unaweza kuta kila mtu ana mtazamo wake, lakini mimi binafsi mtazamo wangu sikuwa kikosi kazi kwa ajili ya kushindana na Weusi. Nilikuwa kikosi kazi kwa ajili ya kushindana na rapper yoyote ama na kundi lolote.
Ina maana kwani umetoka kikosi kazi, maana unasema ulikuwa au niko kikosi kazi au hebu tu.
Yaani maana yake kuingia kikosi kazi ndio kikosi kazi ipo na kazi zinakuja, watu wajiandae kwa hilo.
Ai bana, kikosi kazi ipo ama haipo?
Kazi kubwa na nzuri sana zipo za kikosi kazi zinakuja, watu wategemee hiyo very soon, anytime.
Kuna comment yoyote ya Azma kuhusiana na ngoma hii ama Nikki Mbishi kutoka kwenye click ya kikosi?
Comment ndio isikia ya Niki na Zaidi ziko very positive. Ni kwa alichokifanya P ni maamuzi yake na ameyaona yako sahihi na tunayaheshimu kama memba mwenzetu wa kikosi kazi. Kwa hiyo naamini pia na wengine pia watakuwa wameitafakari kwa namna kama hiyo. Unajua wakati mwingine ukiwa drugged na shabiki, mtazamo wa shabiki, shabiki anaweza kukuona wewe unakosea kweli kweli kwenye maamuzi yako ya kisanaa. Yeye sio msanii, wala hayuko ndani ya hiyo sanaa ambayo unaifanya, wala hajui maisha ya wasanii huko mnaishije, lakini kwa sababu yeye ni shabiki wako wewe, anaweza kuamua maamuzi ambayo anataka wewe uyafuate hivyo hivyo. Sasa wakati mwingine sio maamuzi ya mashabiki wote yako sahihi. Kuna shabiki ananishabikia mimi kwa sababu anamchukia Joh Makini. Si ushaelewa? Alafu kuna shabiki ananishabikia mimi kwa sababu anampenda Joh Makini, lakini anaona mimi ni best kuliko Joh Makini. Si umeshaelewa?
Yeah.
Huyo ndo shabiki mzuri. Shabiki ambaye anapenda the whole industry lakini amechagua. Shabiki anaweza kusema Simba ni timu nzuri, lakini mimi niko Yanga. Au shabiki anaweza kusema bwana Yanga wanafanya vizuri sasa hivi, Simba tumedrop sana. Lakini shabiki wa Simba yani ameappreciate kwa Yanga wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kuna watu wanataka iwe dhambi, yani wewe shabiki wa Simba unasemaje Yanga wanafanya vizuri? Mwanangu wewe snitch.
Umeona eh?
Sasa watu wa hivyo sio watu wazuri. Anytime wanakuleta kwenye vita muda wowote ule.
Na unaona kuna nini kwenye game sasa baada ya kufanya, yani umetengeneza harmony, tuseme umejaribu kutengeneza harmony kwa mashabiki. Je, unafikiri tukirudi tena tukasema tunafanya Weusi hapa, kikosi hapa kwenye stage moja, e bana, mic hii, mic hii, zamu kwa zamu, na DJ anagonga beat pale, Unafikiri hayatatokea Travis Scott?
Ndio. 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 Hapana. Hapana. Si kwa sababu vitu vingine dharura, lakini siamini itakuwa hivyo. Ila umeona kwa nini tumekosa opportunity ya kutengeneza biashara kati ya Kikosi Kazi na Weusi, japokuwa tulifikia kwenye pointi iliyokuwa nzuri na kubwa kibiashara kwenye ushindani wetu.
Yeah.
Sababu kubwa ni kuwa Weusi wali realize kuwa hawa jamaa hawako kiushindani, wako kishari. Kwa hiyo wakajiepusha na sisi, which is not good ujue.
Sababu sisi tunahitaji kufanya biashara, ushindani na wao unaweza kuwa business.
Mm.
Kwamba bwana Weusi, inakuwaje wanangu, sisi tumefanya ngoma kali kuliko nyinyi.
Mm.
Au nyinyi mnasemaje? La, sisi tumefanya kali kuliko nyinyi. Kweli haina noma, tutafute mdau tuweke mpambano hapo. Haina noma, haina noma. Si ushaelewa eh?
Mm.
Ushindani ndo unapendeza ukiwa hivyo. Lakini ushindani ukiwa eti bwana sisi tunataka kushindana na nyinyi.
Mm.
Nyinyi maana nini tu nyinyi nini? Ah, mimi nitasema kama ndo umenichukulia hivyo.
Hamtuwezi, hamtuwezi, hamtuwezi.
Ah, kama ndo umenichukulia hivyo mwanangu, basi kashindane.
Kama kikosi tumefika, hamtuwezi.
Basi kashindane peke yako. Kama ndo umenichukulia hivyo, kashindane peke yako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi napenda ushindani uwepo, lakini uwe ushindani fair game, fair play.
Kwa nini ushindani wenu wa labda wanasema upande wa pili labda kama wabanapua hivi na nyinyi unakuwa tofauti kidogo?
Wa waimbaji manake ushindani wao unavyoenda na wetu sisi.
Mm. Na watu wa hip hop.
Wetu sisi da aisee, unakuaga si kwa nini? Nadhani watu wanachukulia hip hop ni kama jeshi. Yaani hip hop inachukuliwa ni kama jeshini.
Mm.
Lakini hip hop ni mziki, ni burudani, ni furaha, ni elimu kama sehemu zingine zote zilivyo.
Mm.
Huku hatuchukiani wala hatupo kwa ajili ya kuchukiana.
Mm.
Tupo kwa ajili ya ushindani, tupo kwa ajili ya kufanya vitu vizuri na kuburudisha mashabiki zetu, kuwaridhisha kwa kile wanachokihitaji kwenye sanaa zetu.
Mm. Mm.
Basi hiyo ndo dhana kuu ya hip hop.
Kwa nini wao kama ni wewe naona unajaribu kupatanisha, lakini nikiangalia ushindani uliopo kwenye game hii ya mziki wa kizazi kipya, upande mwingine wa watu wanaoimbaimba tofauti na hip hop, sioni wakijaribu kukaa meza moja wakipatana.
Ndio.
Ushindani wao naona kama mzani hivi.
Nikwambie kitu.
Mm.
Game yetu ilipo, hususan sisi watu wa hip hop.
Mm.
Sisi watu wa hip hop tunaamini kwenye misingi mikuu mitatu. Sisi tunaamini kwenye ambayo ndio hip hop yenyewe.
Mm.
Yaani mtu atakayepinga hii maana yake huyo sio hip hop au haijui hip hop.
Mm.
Hip hop ina misingi yake mikuu mitatu: upendo, amani na mshikamano.
Mm.
Wakaongeza na nyingine, having fun ni kama kuburudika.
Mm.
Yaani mpende mwenzako, mfanye mwenzako awe na amani, shikamana na mwenzako ama shirikiana na mwenzako, lakini mwisho wa siku ufurahi kuwa kwenye utamaduni wa hip hop.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndo nguzo nne kuu za hip hop kutoka kwenye zile tatu.
Mm.
Sasa kuna watu wanataka kutafsiri hip hop kwa namna tofauti. Mfano, nilichokifanya leo ni kuonesha we have peace, we have love na tuna mshikamano wenyewe ambao ndo unity, na we are having fun kuwa kwenye hip hop. Sasa kuna jamaa linatoka huko linasema umekosea.
Mm.
Yaani maana yake huyo mtu akisikia kesho pia amempasua chupa Joh Makini atasema oya sawa sawa bwana, yeye ndo yenyewe hiyo.
Mm. Mm.
Si ushaelewa? Mtu wa namna hiyo ni wa kumwepuka sana.
Mm.
Mimi kwenye maisha yangu watu wa hivyo nishawaepuka kwenye kabla sijawa mwanamuziki, na hata kwenye muziki pia nitawaepuka sana tu.
Ushindani upi unaona una mzani sawa kati ya watu wa hip hop na hawa watu wengine?
Wa wenzetu una ushindani mzuri sana.
Mm.
Wenzetu ushindani wao ni mzuri sana kwa sababu wao wana namna zao za kuendesha mziki wao na hizo pia wanazitumia mpaka kwenye ushindani.
Mm. Mm.
Sawa.
Tupe kwa mifano.
Wanaweza kawa namna zao za mziki wao. Kuna mtu anataka akionekana na mademu wengi au ametembea na mademu wengi, anaamini napata tension kubwa kwenye mziki wangu, na ikamsaidia hiyo.
Mm.
Kwa hata when it comes to mashindano, anataka kumchukulia mpaka mwenzake demu. Hiyo ikawa ndo mbinu yake pia ya kushindana na mwenzake. Utasikia yule pale kamchukulia manzi wake, yani yule mnyonge tu na vitu kama hivyo. Wao kwa hiyo wameona ni fair play na wana enjoy hicho wanachokifanya.
Mm.
Sisi kwenye hip hop huwa hatuhusudu vitu vya namna hiyo, hatuhusudu kiki, hatuhusudu misbehaving, yani kuonesha tabia mbaya, wala hatuhusudu pia kujidhalilisha. Yani mimi kudhalilika au kumdhalilisha mwenzangu. Kwenye hip hop hiyo hatuhusudu. Kwa hiyo sisi kwenye hip hop tunachoshindana ni who is the best kwenye lyrics, kwenye mashairi, who is the best kwenye kuuza. Unaweza kuwa na mashairi makali lakini mwenzako akakushinda kwenye kuuza. Who is the best kwenye kutengeneza brand yake, game yake. Kwa hiyo kuna wakati mimi naweza nikawa nakuzidi wewe mashairi sana tu, mimi ni mkali kuliko wewe, lakini the way ulivyoitengeneza brand yako, kuna vitu mimi natakiwa nijifunze kwako.
Mm.
That's hip hop.
Jay-Z ni mtu aliyefanikiwa sana ukiangalia Jay-Z, Dre, lakini nimeona wameingia kwenye mambo ya scandal za mapenzi, mara na Beyonce, mara na Rihanna.
Yes. Ndio.
That is it. Ni kwamba biashara ilikuwa ngumu sana kwenda hip hop peke yake na wakaamua kufanya hivyo.
Hapana.
Mm.
Jay-Z ukiona ameingia kwenye issue za kimahusiano sio kwa ajili ya kiki, emotions. Ndio maana Jay-Z kukwepa kiki ameondoa mpaka mitandao ya kijamii.
Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuna namna tofauti ya uendeshaji wa career yangu huko, tofauti na nikiifanya mwenyewe navyotaka. Nadhani kikubwa hapo alikwepa mambo ambayo mimi nimekutana nayo. Yale mashabiki kuja DM na kunitukania wapinzani na kufanyaje, labda hayo hakuyataka au baadhi ya mambo kama hayo ndio hakuyataka, ndio maana amejitoa huko. Jay-Z anaendesha game yake kwa discipline kubwa mno. Tuna mengi ya kujifunza hapo. Ushindani anaufanya. Jay-Z anashindana na kina Kanye, anashindana na kina Dre, anashindana na kina Diddy, lakini wanaheshimiana. Unaweza kuwakuta wale jamaa hapo kwenye party wana enjoy, utafikiri sio hawa rivals ambao kesho na kesho kutwa kila mtu anaitetea albamu yake hapo jukwani.
Kama tunafanya mziki ili tupate maisha na nini na nini, lakini na kuna watu ambao wanafanya mziki kama sisi, hawafanyi labda hip hop, wanafanya mziki mwingine na wanafanya vitu ambavyo vinawafanya wanapata pesa na zile pesa ni za halali, lakini hapa wamejaribu kufake.
Yes.
Why not us? Tusifake, lakini pia we are gaining.
Hey, kufake inaruhusiwa, wala sijakataa kufake. Kufake wanasema
Kwa hiyo sisi tunaweza kuwa na madem na nini na nini, watu wa hip hop au?
unaweza kuwa na mademu lakini isiwe stunt ya mziki wako. Kuwa na mademu iwe ni emotions zako tu, kwamba pia na mademu sita nini kala yule kala yule, ziwe emotions zangu, lakini sio nakula yule kwa sababu nataka ikitrend hii iwe ndo benefits kwenye mziki wangu.
Tutazidiana kwa nini?
Tutazidiana kwa nini? Kivipi yani?
Anyway, tuliache hivyo.
Kazi kali tu, kazi nzuri, kufanya kazi ndo kuzidiana, hamna kingine. Yaani hivyo vingine vyote ni uongo.
Watu wa hip hop wamekuwa wakizungumzia sana album za wasanii ya sasa EP, kwa sababu watu wa hip hop nadhani kuna ukimya, nadhani album hakuna saizi. Nikiangalia watu wa hip hop, nikiangalia nikihesabu album za hip hop ziko chache.
Ndio.
Ukiangalia wasanii wanaoimba imba album ni nyingi, lakini nilisoma comment ya mtu mmoja wa hip hop, nadhani Rostam, mtu mmoja kutoka Rostam, album unakuta zina maneno niteke nitekenye sijui nini.
Yanajirudia.
Comment yako ikoje kwenye uandishi? Najua unasikiliza. Kuna album zimetoka, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna
Ndio. Kina Malomboso, kina Rayvanny walitoa album.
Mbosso, kuna Rayvanny. Album ziko nyingi nyingi, kuna EP nyingi nyingi hapa.
Ndio. Ndio. Mimi binafsi pia sio shabiki sana wa hizo mambo ya niteke nitekenye, sio bonyeza wapi. Mi sio shabiki wa hivyo kabisa.
Piskali.
Lakini tunakuja kwenye lakini sasa. Lakini kama utakuwa na mziki mmoja au miwili kwenye the whole album ya namna hiyo, mi wala sina noma na wewe na nitaipenda albamu yako vizuri kabisa.
Unasikiliza lakini.
Nasikiliza kwa sababu nakutana nayo maeneo kibao. Ukiingia club, ukiingia bar, ukiingia unaletewa, yani unaikutana nayo tu hata usipoitafuta.
Utafuti kusikiliza, yani unasikiliza wewe.
Kwa hiyo nikiona kuna hiyo mbili, labda umeweka na namna nyingine maudhui tofauti nyingine, ukaweka na nyingine maudhui tofauti, maudhui tofauti, nitakudefine as wewe ni an artist. Lakini kila maudhui yakiwa ya namna moja albamu yako yote, au 90% ni maudhui ya namna moja, mimi sikuhesabii wewe kama artist kabisa.
Katika albamu ambazo umezisikia umeona ni albamu ipi ambayo inaweza kuwa si watu wa hip hop watu fichifichi maneno?
Kusema ukweli, kwa za hip hop unamaanisha?
Hizi albamu zingine.
Zingine. Nimesikiza albamu ya, nishasikiza albamu ya Harmonize ile inaitwa Afro East kama sikosei. Hii ya sasa hivi sijaisikiliza kabisa, niseme tu ukweli. Na nimesikiliza pia albamu ya Alikiba hii ya sasa hivi. Hii inaitwa Only One King kama sikosei. Na nilichogundua albamu ya Harmonize ile iliyopita ya Afro East niliipenda sana. Niliipenda kwa sababu contents zake zilikuwa somehow zinawiana, lakini alikuwa anachagua watu wa kubadilisha flavor, yani wa kubadilisha taste ya kazi zake. Kwa hapo ndo alijitahidi sana. Yani anasema sasa hivi hapa nimweke huyu, ana taste yake, huyu ana taste yake, kwa hiyo wale walibadilisha na album ikawa na taste tofauti tofauti. So mimi niliipenda ile. Na album ya Alikiba pia nimeipenda kwa sababu ina contents tofauti tofauti sana. Tofauti tofauti kweli, yani tofauti tofauti kweli. Kwa hiyo naipa sifa album ikiwa na namna hiyo ya ufanyaji kazi, kiukweli kabisa.
Mzee wa Mikito Nunu.